Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. JON MREMA kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kumpongeza Aida Khenani kwa ushindi wake. Nataka nikusomee kile ambacho JON MREMA ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Hongera sana Aida Khenani kwa kazi kubwa sana kujenga chama Nkasi Kaskazini. Ulimshinda mzee Ali Kesi ambaye alitaka Magufuli atawale milele kwa sababu wananchi wako walikuamini. Leo nimetoa somo kwa vitendo kuwa ulishinda kwa sababu wananchi wako walikuamini na wapo tayari kupambana kwa ajili yako, chama na taifa. Hayo ni maneno ambayo JON MREMA ameweza kuandika kupitia mtandao wa Twitter. Watu wengi sana wameweza kutoa maoni katika sehemu ya kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Abdulkarim anasema umepata kazi mzee, uje Mbalali kuna kazi ya kupakia mchele. Lakini CLV anasema bila Januari 21 tungejuaje akili za walioamini? Lakini Bob anasema endelea kuchangia basi kama na wewe umo. Ameweza kuposti hapo namna wanavyochangisha tone kwa tone pamoja na Nimo. Lakini wazo langu anasema toa majungu Mrema, wewe kaa pembeni uangalie hiki chama ambacho mlikuwa mnataka kukiuza. Chama chetu kimerudi kwenye reli. Lakini Ali Musa anasema Mrema kaka, taasisi ni kubwa kuliko mtu. Bila taasisi imara hakuna Aida imara. Tujifunze kuheshimu taasisi yetu. Lakini Esel anasema bro, zingatia chama ni kikubwa kuliko wanachama au kiongozi awaye yote. Kumbuka umekubali, umeinuliwa, umekuwa maarufu na kuheshimika kupitia kofia ya Chadema. Itumikie Chadema, utagundua thamani yako iko wapi. Achana na makundi hasa ndani ya chama. Lakini Clement Sanga anasema Mrema inaonyesha ulijua Mbowe ni Mungu aise. Lakini Uliza Soka anasema ungemaliza na no reform no election ingekuwa poa sana bwana. Bwana JON MREMA akaweka emoji ya kucheka hapo. Lakini Eliud anasema sisi timu Freeman Mbowe hatusahau Lissu alivyodharau na kumuita mbunge asante. Sisi tutamwachia Mungu adharau, tutaziondoa ofisini kabla ya mwaka 2029. Lakini tupinge udikteta, anasema kama Lissu alivyomshinda Mbowe, kwani ulitaka Mbowe atawale milele? Kamanda haha, twendeni na no reform no election, mtaji hatunao, people's power. Lakini anasema tusimsahau Limo, anasema bravo bravo. Kuna kichwa kinahitaji head amani wa mtaa, eti Chadema haina wafuasi. Angalia nyomi hilo halafu useme kama CCM watatoboa kwenye uchaguzi huu. Lakini Ninja anasema kwa hiyo hii kauli ya Lissu kwamba ni mbunge wa kupewa leo katafuta au bado aliyotuma maana yake mzee hayupo sawa, achunguzwe akili zake. Lakini Bobby anasema kwamba kina Sugu, Mdee, Mbowe, Msigwa wananchi hawakuamini. Da, kuna watu mnatakiwa kupunguzwa aise. Lakini John Maderekele anasema wameacha kututisha kuvua wanachama wa Chadema, wameacha kututisha kuvua wanachama wa Chadema, anauliza hapo. Lakini Godfrey anasema kabisa, hongera sana kaka John, tuendelee kupambania chama, tuliyopita yaliyopita yamepita. Lakini Uncle J anasema kiongozi bado unatishwa kuvuliwa wanachama. Nelson anasema kwa hiyo kumbe ule uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, na sio kwamba hapa Watawala waliamua wapoteze kafara at your low level brother, you are better chill. Lakini Edwin Baraza anasema let's unfollow, I'm tired of your mediocres. Lakini Chifu Mkomwa anasema no reform no election. Saidi Mtithi anasema kamanda, ule ulikuwa mpango na mkakati. Lakini Edwin Supa anasema Mchome anawachafua. Lakini Folison anasema people's power. Lakini France anasema na mimi pekee ndio naona kawa bonge tofauti alivyokuwa anaingia bungeni. Lakini Gwanyaka anasema nimeona nikiwa unfollow maana nilikuwa nimehama Chadema. Mtumishi wa Mungu anasema kiukweli, aidha unapambana sana Nkasi, apewe maua yake. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter. Lakini mwisho hapa inatoka kwa Think Big anasema kiukweli kaka Mrema. Lakini Yugo anasema unaongea haya means while unamsupport Mbowe kwa miongo miwili na matamanio yako yalikuwa Mbowe awe mwenyekiti kwa miongo mitatu. Michael George anasema safi sana, lakini Frank akaweka emoji ya moto Netanyahu 2024 anasema kwa hiyo mmeamua kuwa mkipambania mtatoboa. Lakini Nola anasema usiwaze kaka John. Lakini Aisha Mwenda anasema pamoja sana kiongozi. Shabo anasema Chaga Boy tayari kashaona mbali kwamba Sudi aidha anachukua kiinua mgongo bora awe chawa mapema. Lakini Junior anasema tuko pamoja. Lakini Tiba Asili anasema bado hujaza, ameandika biashara zake hapa. Lakini XYZ anasema bado huja heal mzee. Lakini Yuda Mora anasema Sama na mimi no, nimo Sama na mimi nimo, na umalize na neno no reform no election. Babu Mabula anasema acheni hizo, Mrema ndo aliyemchafua Lissu aheshimiwe. Lakini Captain Frent anasema emtokeni hapa wanafiki nyie. Lakini Dalali Lumba anasema tafsiri yake ni ipi? Ina maana wengine walishindwa kihalali kwamba wananchi wao hawakumchagua. Common Mwananchi anasema kiukweli ni kwamba Chadema CCM ilikuwa haimtaki mzee Kesi arudi bungeni kwa sababu alikuwa mkweli tofauti na CCM inavyotaka. Lakini Aibu Mruba anasema akaweka emoji hapo za People's Power. Lakini Father anasema sasa huu si mlitaka, si huyu simkataa Chadema, simkataa Chadema. Lakini ya mwisho kabisa inatoka kwa Mkondia anasema yeye kwenye mkutano wa ziara ya mwenyekiti anampongeza mbunge kwamba hajui kwamba mwenyekiti yupo Nkasi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoka katika mtandao wa Twitter kwenye chapisho la John Mrema pale Twitter. Jina langu ni D wa KOA TV. Karibu katika ulimwengu wa siasa ambapo tunaangazia vitu mbalimbali kuhusiana na siasa za Tanzania na East Africa. Tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye. Tukutane next time. Chao. Kwa heri. Bye bye.